Chome bwana, tuelekee kwenye mechi ya mnyama, mechi ya timu yako Simba Sports Club. Ingawa wengine wanasema huyo sio Simba, huyo sio Simba, lakini wewe umejitambulisha kama mchezaji shabiki wa Simba. Simba bwana yuko na Esperance de Tunis na amesharuka kwenda kule Tunisia. Hatima ya wekundu wa Msimbazi ndio tutaijua siku ya kesho kutwa.
Kwanza mi naanza na utambulisho wako. Umesema watu wengine hawanielewi kama mimi shabiki wa Simba. Mwanangu, dalili ya shabiki wa Simba ni zipi unazijua? Kiharaka haraka, twende afu turudi kwenye swali lako.
Kuisupport timu, kununua jezi, kushangilia, kuisupport club kiujumla.
Sawa. Mimi vyote nafanya. Na support club, nanunua jezi, iliza zinaagizwa kwa hela yangu. Sasa unasemaje mimi sio shabiki? Mwanangu, ni rahisi ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko chama langu kwenda kumfunga Muesperance nyumbani kwake. Unaona yule ngamia ni rahisi kupita kwenye ile tundu la sindano kuliko Simba kumfunga pale Esperance nyumbani kwake. Mwanangu, tuache kutiana moyo kwenye vitu ambavyo havipo na haviwezekani. Tuache kutiana moyo.
Au nyinyi ndo mashabiki wenye roho ndogo,
Nyekundu nyekundu mimi na roho ndogo, lakini mimi sijawahi kuongopea umma.
roho nyepesi?
Mimi nakwambia shabiki wa Simba ujiandae kisaikolojia, ujiandae kiemotional. Ikitokea timu imefungwa uwe katika good performance, shabiki uwe bora, kwa sababu unaangalia wachezaji tunaomiliki, viwango vyao, quality ya mchezaji mmoja mmoja, effort yake uwanjani. Unaangalia uwezo binafsi wa kocha, benchi lake la ufundi, mbinu. Huwezi kwenda kumfunga Esperance nyumbani kwake, kwa sababu wachezaji tunaomba wengine.
Wachezaji mnaomba
Hey, Chama Singida alikuwa na mkataba, na kama Singida ndani hauzi wachezaji, anatoa kwa mkopo, anatoa bure. Chama amekujaje Simba? Kuna maelekezo anasema Chama amekuja kwa mkopo. Kama hakuja kwa mkopo, ina maana ni mchezaji wa bure tumepewa.
Yaani Chama naye bure.
Singida hauzi wachezaji ndani, hauzi.
Hata wale wa Young Africans walienda bure.
Yanga si kwa mkopo wanaandika. Ukiona mchezaji katoka wa Singida, achana na wale waliomaliza mikataba. Yule anayemilikiwa na Singida na mkataba labda wa mwaka, wa miezi 6, wa miaka 2. Akitoka ni kwa mkopo, kama sio kwa mkopo ni bure. Singida hauzi wachezaji ndani. Chama amekuja kwa mkopo, umeona barua yoyote kwamba amechukua mkopo wa miaka 2 au la? Kama hakuja kwa mkopo basi ni mchezaji wa bure.
Kama ni bure, Singida wanafanyaje biashara?
Sio shida zao, washatoka huko. Wana wachezaji wengi. Singida kuna moment ana huruma. Unajua mlezi wa Singida Black Stars ni mchezaji namba 2, mwanamichezo namba 2 kwenye taifa letu. Wa kwanza ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, huyo mwanamichezo namba 1. Mwanamichezo namba 2 ni mlezi wa Singida, Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, mwanamichezo namba 2. Mwanamichezo namba 2 hauzi wachezaji nani? Mheshimiwa, kama kuna pahala nitakosa utanisamehe, ila hizi ni tetesi nilizonazo. Singida Black Stars hauzi wachezaji ndani. Ukiona mchezaji ameenda El Merreikh ya Sudani kauzwa, ukiona kaenda Police Kenya kauzwa, ukiona kaenda Mamelodi kauzwa. Ila ukimwona Young Africans mkopo au bure. Ukimwona Simba hajakopeshwa ni bure. Simba tukopeshwa tunapewa. Ukweli
Mbona Simba bure sasa?
Sijajua.
Yaani kwa Simba bure kuna nini?
Bure anatupa tu. Chukueni. Kwa ametoa Chama, nasikia yuko kwenye mawindo wa mchezaji wa Kongo, sio anaitwa nani, anamshusha pale, maisha yanaenda. Hawana shida Singida. Sasa turudi kwenye swala lako la msingi, maana tume round the bush. Kwa wachezaji tulionao, sidhani kama tuna uwezo wa kumfunga Esperance nyumbani kwake. Kwanza ni ingizo jipya.
Inabidi wakop mazingira. Kuna wengine wana siku 3, kuna wengine wana wiki hapa. Chama ndo ana masaa, labda ndo kaeneza masaa 15 sijui yuko Simba pale. Chama kaondoka, sio Simba ile aloiacha, hii Simba nyingine. Kwa hiyo combination wanaitengeneza leo kwenye uwanja wa mazoezi.
Leo.
Leo wahenga washasema ng'ombe anenepi siku ya mnada.
Ila anaongezeka kilo.
Anaongezeka kilo tu.
Kwa Simba ataongezeka kilo.
Ataongezeka kilo. Kama ilikuwa nafasi ya kufungwa goli 7, tutafungwa goli 4. Tutapunguza tu ile idadi ya magoli.
Mbona umekatia tamaa Mchome?
Yaani msimu huu tukipata alama moja kwenye kundi, timu ikirudi pale airport tufanye paredi.
Mchome.
Haki ya Mungu Simba tukipata alama moja kwenye ile kundi lile, tukirudi pale Bongo pale airport Terminal 3 tukafanye paredi na vigoma, tukapokea wachezaji.
Yaani pointi moja tu mkafanye paredi.
Moja tu paredi.
Kwa sababu ya
Tunaangalia tena na kikosi kilivyo, trending ya kikosi, combination ya kikosi, kwa sababu tayari matop scorer wameondoka, wafungaji bora wa timu hawapo. Ina maana hapa tunaenda kutengeneza combination nyingine. Alafu utaweza combination kwenye mechi za kimataifa unaipata lini? Ile cream ya timu. Kwa hapo utaanza kusema oh, wachezaji hawajaungana, timu haijakaa katika form nzuri. Kwa hiyo ni ngumu sana kufanya vizuri. Huwezi. Yanga Prince Dube ukichukua idadi ya goli na za Mukwala zinapishana nini? Tofauti labda tutana goli moja mbili. Kwa nini Yanga nani Prince Dube hawajamwacha? Kwa nini? Lakini sisi Mukwala sisi tumemuuza. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba shida ilikuwa sio ufungaji. Labda huenda hela ya Mukwala ilitumika kusajili wachezaji wengine. Labda unamuuza huyu unaleta hawa wengine. Yaani hela ya kumuuza Mukwala tusajili wengine wawili au la. Ni hisia tu nahisi, sina uhakika nazo. Lakini tulikuwa hatuna sababu yoyote ya kumwacha Mukwala.
Kwa Mukwala angeendelea kuwepo.
Oya, nisikilize, unavotaja wafungaji bora wa mwaka jana wa Simba. Timu ya Simba ni wawili, Jean Charles Ahoua na Steven Desse Mukwala. Sasa unawaachaje? Yanga wafungaji wao wote wako pale. Utamkuta Max yupo, Pacome yupo, Dube yupo. Aliondoka Aziz Ki mwaka juzi. Umeelewa? Kwa hiyo unakuja kuona hata timu mipango ya kushinda inaonekana. Kwa haya sasa hivi forward ni nani?
Yupo Soa na Selemani Mwalimu.
Soa na Selemani Mwalimu. Soa ambaye toka amekuja Simba ameshindwa kuprove kama alichotuonesha Singida. Kwa hiyo tuombe Mungu matokeo yawe mazuri, lakini kwangu mimi imani sina kabisa.
Dirisha dogo, wekundu wa Msimbazi unaona wamefanya maboresho ama wameanza upya?
Wachezaji waliosajiliwa mimi siwajui. Yaani siwajui.
Hata wakina Chama.
Chama namjua, lakini hao wengine hao wakina sio Libasse Gwe, sio Ture nani Ture, sio kina nani hao wengine siwajui. Labda nikiwaona uwanjani ndio nitawaelezea. Lakini kwa umri wao na mataifa wanayotoka ni gazeti la jioni, gazeti la saa 12.
Libasse Gueye anatokea Senegal.
Kwa umri wake na taifa analotoka ni gazeti la jioni.
Una maana gani?
Yaani ni aina ya wachezaji ambao second, yani ni chaguo la sita Senegal.
Yupo kwenye michuano ya CHAN.
Chaguo la sita. Chani si wachezaji wa ndani. Chaguo la sita lile. Umeona Senegal ya AFCON? Kama angekuwa mchezaji mzuri angeitwa. Unaona kina Gueye walivyoyafanya? Kina Gana Gueye. Wale ndio kina Gueye wa kweli. Kwa hiyo tuombe Mungu Libasse Gueye akafanye vizuri kule. Ingawa ana mtihani mgumu. Mechi yake ya kwanza akacheza kwa Esperance. Ana mtihani kwa kweli. Tuombe Mungu atusaidie.
Vipi kwenye upande wa coach? Kwa upande wako jinsi ambavyo umemtazama kwenye michezo miwili mitatu hii na ndo anaelekea mchezo huo, unaona nini? Kuna mabadiliko?
Pasaka ni lini, mwezi wa ngapi?
Sasa itakuwa kama mwezi wa 3 kama si wa 4.
Basi ile mechi ya mwezi wa 3 ya Pasaka ile ndio inamuondoa yule kocha. Hatulinaye Pasaka.
Yaani mechi
Hali Pasaka. Kwa sababu yule kocha, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kipindi tunamsajili Fadlu Davids, wachezaji aliowakuta alipambana nao, timu ikashika nafasi ya 4. Lakini akasajili wengine, kaongezea ongezea shirikisho, akatua fainali. Wale wale. Lakini huyu amekuja tu. Simtaki Kalamuka la bwana. Simtaki Ahwa, simtaki Budo Mutale, simtaki Mukwala. Amefika hapo. Wale ni wachezaji ambao washaizoea hii ligi. Ligi ya Tanzania ina vitu vingi. Unavyowa cancel wachezaji labda 6 wa kigeni ambao wengine wako msimu mmoja na nusu, msimu mmoja, unaleta wachezaji wapi? Una hakika gani watakliki? Wakikwama tayari timu ishapotea. Kwa pale walipaswa hata waache wawili, waongezewe wengine, dirisha kubwa wengine waachwe, wao walobaki waongezewe wengine, maisha. Huwezi kujenga timu kwa mara moja. Kwa hiyo hii kamari aliyocheza Beka tunaliwa. Mimi nishakata tamaa na yule kocha. Yaani kocha hawezi kuingia tu kwenye kikosi kwa cancel. Mbona Pedro yule pale kaingia anafanya nao kazi, kaambia bana sikilizeni. Niongezeni forward na winga mmoja. Kuacha mtajua wenyewe. Wamemuongeza Okelo, forward, kiungo. Haya, huyo hapo kocha. Fanya nao kazi. Timu imekula goli 6 pale KMC. Lakini wewe unafika tu una cancel. Umefanya nao kazi miezi mingapi umeona? Oya mapinduzi. Wewe tuone, lakini mimi yule kocha Pasaka atoboi. Ana kiwango kidogo ukilinganisha na timu alotoka na ukilinganisha timu alokuja, kocha mimi namuona ni mdogo. Kwangu mimi MCHOME. Haya ni mawazo yangu, nisiingiliwe na mtu. So unaenda polisi unaanza kuchukuliwa maelezo, wewe kocha mdogo una ushahidi? Tupe vyeti vyake. Sina. Hisia zangu zimeona ule kocha hatufai. Namkataa.
Lakini MCHOME, Simba akifanya vibaya alaumiwe nani?
Aliyemleta atalaumiwa nani? Simba ikifanya vibaya uongozi ndio unawajibika, kwa sababu uongozi ndio umewaleta wale watu. Tunawalaumu wachezaji sometimes tunawaonea. Uongozi ndio unasimamia kila kitu cha wale. Kwa nini tukawalaumu wachezaji tusiwalaumu uongozi? Tunalaumu uongozi kwa sababu wao ndio wamewaleta wale watu.
Lakini wachezaji hawajitumi kama Ahmed Ally alivyosema.
Hawajitumi, wana sababu za kutokujituma. Uongozi unajua sababu. Na ndio maana sisi tunawafesi wale viongozi. Watuambie sababu ya wachezaji kutokujituma ni nini, au ndo viwango vyao vimeishia pale. Wachezaji hawajitumi, wapi wanalipwa mishahara kama wanalipwa posho, kwa nini usijitume? Wana sababu zao za kucheza chini ya kiwango, ambazo sababu I believe uongozi unajua. Na ndio maana sisi tunawashutumu wao. Yeah.
Urejeo wa Chama wewe ndio ukabadilisha kitu ya Simba Sports Club.
Utatuongezea comment, likes na followers kwenye mitandao ya kijamii. Unaona utambulisho wake ulikuwa na comment nyingi. Hiyo ndio faida ya Chama.
Kiwanjani hamna kitu.
Comment, likes na views atachangia. Unajua, nikwambie kitu kimoja. Chama kipindi huko Simba alipelekwa kamati ya maadili kama mchezaji mwenye nidhamu mbovu. Chama kipindi yuko Simba tulimuhusisha, kuna tetesi zinasemekana aliuza mechi ya dabi ambapo alikuwa Chama, Aishi Manula, sijui Baleke, Inonga Baka, sijui watano walikuwa nao kama watano hivi. Waliuza zile goli 5 na tukawaondoa wote kwa matusi. Chama mzee mstaafu anaenda kula pensheni, matusi ya kila aina. Chama kabadilika nini? Clatous Chota Chama kabadilika wapi? Wewe niambie, Chama unavyomuona yule kabadilika nini?
Lakini bado mpira upo mguuni.
Chama ana miaka 35. 30 amekuja kuwa mshauri wa kocha au mchezaji, na tulimuhusisha na duka la Yanga March kuna dabi. Swali ni duka kalifunga? Duka alipo la Chama aliko wazi? Yao yao. Duka limefungwa. Je, Chama alikuwa tunaambiwa akicheza na Yanga ajitumi. Hiyo match atajituma au tumetafuta comment? Kiangalia tumetafuta comment tumseme watu wapate trending story labda, lakini uwanjani Chama kwa Simba ilipo sidhani kama ana chochote cha kufanya. Chama amekuja Tanzania 2018. Leo hii 2026 ana misimu 8. Mpya hamna tena kwake. Ni mchezaji mzuri na mheshimu. Kipindi Yanga anatangaza ubingwa, mimi kipindi nabeba kombe Nilikuwa karibu yake, Chama anishika mguu nisianguke. Ana moyo safi Chama. Lakini kitendo cha yeye kurudi Simba kachagua kutukanwa. Yaani kaamua kwamba mimi basi niwe jalala. Unajua nikisema jalala kwamba watu mabaya wamtupie yeye, yani lawama za viongozi apewe Chama. Labda waamue hilo. Kwamba bana timu ikifanya vibaya asemwe Chama, tukifungwa na Yanga alaumiwe Chama, duka limerudi, basi labda aamue hivyo. Lakini ndani ya uwanja Chama sidhani kama atabadilisha kitu kwangu mimi, lakini naamini kwenye kiwango chake. Na walioondoka sio wabovu, ni wazuri sana. Lakini Chama akachagua kutukanwa, kachagua mwenyewe kwa hiari yake kubeba lawama za viongozi. Tutamtukana. Watukanaji tupo.
Unahisi ni chaguo la benchi la ufundi?
Amna kocha mzungu anaweza akachagua mchezaji wa miaka 34 akamtumia kwenye nini? Benchi.
Labda alitaka eneo hilo
Kocha akatoa mapendekezo, anahitaji namba 10 mwenye kiwango kizuri, X factor.
X factor.
Lakini uongozi X factor ukigusa bilioni 3, ukimgusa bilioni 5, lakini kuna ule copy ya X factor alishawahi kuwa zamani X factor, unaweza ukamweka pale. Wa 100 hapati sifuri.
Wa 100?
Hapati sifuri. Kwa amna kwenye 100 hata akitoa 30 sio mbaya. Tutapambana naye. Kwa hiyo kusema tu yule kocha ndo kamtaka Chama, uongo. Hawezi. Na Chama yule tena hapana, ni ngumu sana. Siamini, labda siamini hicho kitu.
Tumalize Esperance de Tunis, Simba Sports Club, nani babe?
3-0 Simba tunakula.
Naenda kama underdog.
So underdog dogi ni mrefu. Underrat.
Underrat.
Rat unamjua? Sungura yule dogo.
Shukrani sana MCHOME:NI.
Pamoja.